Ikhwata al-iman, tunatambua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kitabu chake kitukufu ambacho ni Qur'an, na sote tunaamini kuwa ndio msingi wa sheria na ndio desturi yetu. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi yake tukufu, allimu auladakumul qur'ana fa innahu awwalu ma yanbaghi an yuta'allama min ilmi llahi huwa, wafundisheni watoto wenu Qur'ani, hakika hiyo Qur'ani ni jambo la kwanza ambalo linapaswa kufundishwa katika elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto anapokulia katika mazingira ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima atafundishwa Qur'ani. Kwa hiyo swali zima linakuja, sisi kama wazazi tupo wapi na Qur'ani na watoto wetu? Je, tumewaandalia kitu gani kuijua hii Qur'ani? Isije ikawa ni sehemu ya kuja kuwafedhehesha watoto kama hawa na ikawa ni jukumu kwetu sisi fi dunia wal akhirah. Tuchukue nafasi hii kujitahidi kuwasomesha watoto wetu Qur'ani, kuifahamu Qur'ani, kuihifadhi Qur'ani ili iwe ni sehemu ya uombezi siku ya Kiyama, kwani asiyejua Qur'ani amepata hasara, na yule ambaye atakuwa bila ya Qur'ani amepata hasara, na yule ambaye atakayejifunza Qur'ani angali ni mtoto na akakulia kwa malezi ya Qur'ani, basi Qur'ani itakuwa ni sehemu ya maisha yake na Qur'ani itakuwa ni muombezi wake siku ya Kiyama. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni watu Qur'ani, tuisome Qur'ani, tuwasomeshe watoto wetu Qur'ani ili tupate mafanikio ya dunia na akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama salama ya Rabbi salama.